Okay, mara baada ya kuzungumza na Askofu Jonas Mkane, nimepata nafasi pia kuonana na mmoja kati ya wazungumzaji kwenye mkesha huo, Sam Sasali. Tunatamani kufahamu mawili matatu kutoka kwake kutokana na vile ambavyo ameuona mkesha wenyewe ulivyokuwa. Kwanza ni ukaribishe mkoani Iringa.
Asante sana.
Umejisikiaje kuwa mmoja kati ya wageni maalum kabisa kwa ajili ya kuzungumza na vijana na kanisa kwa ujumla kwenye mkoa huu wa Iringa?
Kwanza nimejisikia kuheshimiwa, namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Nchi ya Tanzania na watu zaidi ya milioni 50, kupata nafasi ya kualikwa kuja kuwa mmoja kati ya ni jambo la kumshukuru Mungu. Haitokei tu kwa sababu labda unajua au unaweza, ila kwa sababu Mungu anapokuwa amekupa nafasi basi inabidi uitumie. Kwa nimefurahi sana.
Mkoani Iringa sio kawaida sana kufanya mambo kama haya, ni kama vile tumeanza kwa hatua hiyo. Ujumla wake mkesha wenyewe umeuonaje, maandalizi yake na mpaka hapa tulipofikia?
Mmeanzia pakubwa, kama ndio unaanza mmeanzia pakubwa. Kuna vitu vichache sana tu vya kuviweka sawa kutokana tu na mimi, kwa sababu naongea kwa sababu ya experience, lakini kwa kuanzia mmeanzia pakubwa sana. Tofauti tunachokisema sisi yani mnatakiwa mkue, yani mkue kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine ili muweze kuwasaidia watu wengine. Ni ngumu sana kutaka kuwarusha mje kufanana na Dar es Salaam wanapoandaa event wakati watu wametumia miaka 15 kuwafanya hizo events. Hii ni event kama ya pili tu. Kwa hiyo kuna mchakato bado wa miaka mingi sana kuwa kile mnachotaka kuwa. Ni naona kuna growth. Unajua unapotazama event tunasema kuna event ambayo inakuwa na event ambayo event mfu. Lakini tunaona ipo na event ambayo ina is promising. Miaka 3 ijayo, miaka 5 ijayo, the event itakuwa wow. Mmeanzia pakubwa sana.
Kwenye neno lako la unabii kwa ajili ya waandaji wa tamasha, miaka 3 mbeleni hatakuwa hapa tulipo. Kwa nini umesema neno lile?
Ni katika kuonyesha kwamba hichi kitu kinakuwa, hichi kitu kinaweza kuongezeka. Unajua unapokuwa unakianzisha kitu, mfano events, tunasemaga inachukua miaka 5 kueleweka. Yaani tunasema kama ni mbegu. Baada ya miaka 5 inakuwa yani au itangazi tena, yani inabidi watu waanze kuiulizia kwamba mwaka huu ipo, mwaka huu haipo. Kuna watu wanafuatilia event mfano za JS South Africa. Inafika mara moja tu kwa mwaka. Kuna events zinafanyika Dar es Salaam Campus Night mara moja tu kwa mwaka. Kuna event Dar es Salaam inaitwa Fleo mara moja tu kwa mwaka. Kwa sababu tu zimefika mahali sasa zimeshajulikana. Kwa mimi naamini kwamba baada ya miaka 3 nimeona event zikikua. Yaani nimekuziona event zikianza kuwa ndogo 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 mpaka zinakuja kuwa kubwa. Kwa hiyo nikitazama naona hii hapa mbona imeanzia pakubwa sana. Imeanza na drums mwanangu. Imeanza sijui na timu iko organize imepiga sare pakubwa sana hapo yani. Kwa hiyo nikiangalia naona miaka 3 ni kitu ambacho yani patafurikisha sana eneo hili. Na baada ya miaka 3 5 kwa kweli patakuwa hapatoshi tena.
Utakuwa miongoni mwa watu ambao watalazimika kuja mkoani Iringa kwa ajili ya event nyingine kwenye hiyo miaka 3. Neno lako la kuambia watu kwa ajili ya ibada kama hizi ambazo zinafanyika kwenye mkoa wetu sasa.
Kati ya vitu ambavyo vinakosa katika sio tu Iringa, katika mikoa mingi sana ya Dar es Salaam, Arusha, kwenye majiji na mikoa, watu wengi sana wapate nafasi ya kujiachilia kufanya ibada. Yaani mnakuja ibada ya kwanza iko fasta fasta, kuna matangazo sijui nini. Yaani praise and worship ina ratiba. Unaelewa hapo? Yaani takiwa umzuie roho asibubujike sana kwa sababu kuna program inaendelea. Lakini kupata nafasi ambayo mnakuwa mna usiku mzima, mnakuwa mna nafasi ya kujiachilia, ni nafasi ambayo kiu ya watu wengi sana wanayo. Kutokana na ubizi wa shughuli za watu, ameenda kazini, ametoka kazini, hana hata nusu saa ya kujiachilia. Yaani anakuwa anapata nafasi tu anafanya maombi, lakini hana nafasi ya kububujika, kwa maana kupaa kububujiko kabisa. Kwa hiyo unapopata nafasi ambayo ina mikesha kwa watu wa Iringa ambao unaweza kupata nafasi ya kujiachilia lisaa lizima mnaabudu, hiyo ni sehemu ambayo unaweza kuja kata kiu yako sana. Kuna kitu watu wengi hawajagundua sana katika vitu ambavyo Mungu anapenda, ni ujiko. Yaani Mungu anapenda sifa.
Kusifiwa.
Yaani Mungu anapenda sana kusifiwa. Na kama utakujua Mungu anapenda kusifiwa, ndio maana tukienda mbinguni hamna maombi.
Yeah.
Wala tukienda kule mbinguni hakuna mambo sijui shuhuda. Moja tu, kusifu na kuabudu. Na hicho kitu Mungu, kwa sababu sisi tumeumbwa na mfano wa Mungu, hiyo part kila mtu pia amepewa. Yaani mimi mwana mimi nikukusifia, kuna raha fulani hivyo najisikia. Kwa kuwa unapenda pia unapenda sifa. Kwa sehemu ambayo unaweza kaenda Mungu, sijui hata kama watu wengi watanielewa. Mungu hapendi kuombwa. Unaelewa? Yaani kuomba omba na nini? Wewe msifie au msifie muelezee. Yaani mwambie Mungu wewe ni noma sana. Yaani ninaamini hata hili tumbo na uliuma hili sio kitu mbele zako. Yaani unavyomsifia vile Mungu anajisikia kwamba unaweza, wewe unafanya, wewe unatenda. Hasa weka katika maneno ya kuabudu, utaona kitu ambacho Mungu anafanya.